Jioni hii ya leo bado ni hali ya ngoja ngoja kwa jamaa na wanaharakati wa haki za kibinadamu baada ya upasuaji wa maiti ya Caroline Mwatha iliyopatikana siku 7 baada ya kutoweka kwake ukiahirishwa hadi hapo kesho. Maandamano yalishuhudiwa katika hifadhi ya maiti ya City Nairobi, huku wanaharakati wakielezea kughadhabishwa na kutokuwepo kwa mkaguzi mkuu wa maiti serikalini Daktari Johansen Oduor. Hassan Mugambi ana maelezo zaidi.
Siku mbili baada ya maiti ya mwanaharakati Caroline Mwatha kupatikana katika hifadhi ya maiti ya City, familia na wanaharakati waliandamana kulalamikia kucheleweshwa kwa upasuaji wa maiti yake. Muda mfupi baada ya kufunga mzunguko wa hifadhi ya City, mambo yakawa kama haya. Kivumbi kilipotulia, bado mpasuaji mkuu wa maiti Johansen Oduor hakuwepo. Mgomo unaoendelea wa wafanyikazi wa kaunti ya Nairobi haukusaidia mambo hapa, kwani hata wafanyikazi wa hifadhi hii hawakuwepo. Maafisa wa kitengo cha kuchunguza mauaji kutoka makao makuu ya idara ya jinai pia wanapaswa kuwepo ili uchunguzi ufanyike, nao pia hawakuwepo.
We need the doctor.
Baada ya kutulizwa na maafisa kutoka kituo cha polisi cha Kilimani, wanaharakati walitulia baada ya kuahidiwa kuwa maiti ya Mwatha itafanyiwa upasuaji hapo kesho.
Kama ana nafasi ya kuja hapa, tuorganize tupeleke Karo pahali yako, afanyiwe hapo na endelee na kazi yake. Sisi tunataka mwili yetu ifanyiwe upasuaji ndio tujue ni nini hasa na ni leo.
Because we can't allow for this justice delayed is justice denied.
Huku haya yakijiri, washukiwa sita waliotiwa mbaroni hapo jana kwa madai ya kuhusika kwa njia moja au nyingine na mauaji ya Mwatha walifikishwa katika mahakama ya Makadara hapa Nairobi. Mahakama ilikubali ombi la maafisa wa upelelezi kutaka kuwazuia washukiwa hao kwa siku 14 huku uchunguzi ukiendelea. Huku hamasa za familia na wakereketwa zikiendelea kupanda, huenda tukasubiri hadi hapo kesho kabla ya kutambua ni nini haswa kilichomuua Caroline Mwatha, kwani upasuaji wa maiti utafanyika hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.